Kwako wewe kupata habari hizi, uliamini? Ilikuwaje?
Kwa kusema ukweli, nilihuzunika sana, lakini sikushtuka kwa sababu mwaka wa 2020 wakati kulikuwa na COVID.
Why? Yeah.
Kumbuka mzee alishikwa na COVID pia, na wakati alishikwa na COVID ndio ilikuwa wakati mgumu sana kwa wandani wake kama sisi, kwa sababu tulimuona kwa karibu sana akipigana na hilo janga la COVID.
Okay.
Na wakati wa Kenya nakumbuka akilazwa katika hospitali ya Nairobi, nikimpigia simu nikimwambia mzee, unajua sasa lazima Wakenya wajue uko hospitali. Akasema sawa, waambieni, kwa sababu huo wakati nilikuwa na manage social media handles zake, Twitter, Facebook, na pia kuandika habari zake.
Yeah.
Akasema waambie, huwezi ficha kama wewe ni mgonjwa. So baada ya wiki 2-3 alitoka hospitali akarudi nyumbani, lakini kile ambacho Wakenya wako wanajua
Na ilikuwa ni quarantine like.
na ilikuwa ngumu sana kwake, na pia ni kama huo ugonjwa uliregelea tena.
Yeah.
So wakati
What do you mean?
yes, ulirudi tena huo ugonjwa wa COVID, ulirudi kwake, kulikuwa na rebound ya COVID.
Okay.
Sasa ikafika mahali hata kupumua ilikuwa ngumu sana, na nilikuwa nachukua muda, tulikuwa tunachukua turns, mimi, msichana wake Winnie Odinga ambaye alifanya kazi mingi sana na mzee, tulikuwa tunachukua turns kuhakikisha kwamba tunakaa na yeye. Na zaidi ya wiki 2 nilikuwa naamka natoka kwangu naenda Karen, nakaa na mzee kuanzia asubuhi mpaka jioni, na atakula hapo, lakini amevalishwa zile mipira za oxygen akijaribu kukula chakula, na atakueleza vile lung zake, mabavu yake yameharibika kwa sababu ya COVID, na ilikuwa imeharibika zaidi ya 40% nafikiria.
Oh dear.
Lakini huyo Raila Odinga, huyo mzee alipigana na COVID, akapigana na COVID. Na wakati nilikuwa namuuliza mzee, unasikiaje? Anasema tutapigana na tutatoka hapa na tutakuwa sawa.
This now was on the rebound.
Rebound sasa, it was so bad.
Okay. Okay.
Huo ndio wakati kwa kusema ukweli mimi mwenyewe nilikuwa na wasiwasi, huenda tukampoteza mzee, huenda atakatuacha, kwa sababu alikuwa katika hali mbaya sana.
Ulishtuka
Kumbuka alikuwa umri wako ulikuwa umeenda sana, na pia alikuwa na matatizo mengine ya kibinafsi, ya kiafya. Kwa hivyo ilikuwa wakati mgumu sana. Lakini wakati alipopona, kwa kusema ukweli, kama Mungu angetupatia nafasi ya kuishi, mimi nilikuwa nimejiandaa kwa mazishi ya Raila Odinga, lakini si kifo chake. Kwa nini? Wacha nirudie. Nilikuwa nimejiandaa kwa mazishi ya mzee, lakini sio kifo chake.
kwa mazishi.
Kwa sababu kama ni mazishi na Mungu angetupatia muda wa kuishi, mimi ningemzika, kwa sababu yeye ako na umri mkubwa kuniliko. Kwa hivyo angekufa wakati wa uzee wake. Kwa hivyo nilikuwa ready for his funeral, but I was not ready for his death. Kwa kusema kweli. Yeah.
If you get it, you get it. If you don't, you don't.
Kama upati basi sasa sijui niseme kwa Kikisii, naweza rudia kwa Kikisii.
Yeah. Yeah. Naomba. Wacha tuone kama unajua Kikisii.
Hapa unajua sasa hii ni radio ya kitaifa.
Oh, I got you there.
Ni radio, ni ukweli. Mimi naweza, unataka niongee Kikisii?
Jaribu.
Nche narenge tayari so mwaka gukwa. Nche narenge tayari kwa kwenda mazishi haya.
Oh, you actually speak it.
Yes. Yes. I'm a native.
Wajua watu wengi hawajui lugha ya mama.
Yes. Aha.
Yeah.
Nashangaa sana.
Yeah.
Mzee
Exodus, hebu jaribu hiyo.
Niseme aje?
Kidholuo.
Gidholuo, niseme the statement?
yeah. Umesema hukuwa tayari kwa kifo cha mzee, but ulikuwa tayari kwa mazishi.
Kwa mazishi. Kwa mazishi yake. Kwa lugha ya mama.
Hapo umekwama.
Hapo kwa mazishi na nini?
Nyinyi mlizaliwa wapi lakini?
Hizo vitu mbili ziko na different meanings. Mazishi na kifo.
Na kifo.
Yes. But kwa lugha yetu zinamaanisha kitu moja.
Kifo is finality.
Kitu moja. Kifo ni kifo,
Kifo,
Kifo ni tho.
mazishi ni funeral.
mazishi ni mazishi, umezika, lakini kifo iko na finality, sio?
Yeah, umezika. Kabisa. Mkweli kabisa. Permanent kabisa.
Nakwambia, if you get it, you get it. If you don't, you don't.
Yeah.
Oh, so it happened.
It happened. So ilikuwa mwendo wa kama saa 1 asubuhi.
Ilikuwaje? First of all, unajua kulikuwa na fununu na tetesi. Fununu na tetesi kipindi hiki, umeelewa kwamba oh, yamefanyika. So hata ukisoma kwa habari unashindwa, hamna jamani, bado watu unajua unazikwagwa, umeelewa? Sasa sisi ni watu wa nje bwana.
Wow.
No, Kenya hii ukweli wana Kenya sisi ni watu ajabu sana.
Yeah.
Wakenya wakikuamulia kukuua watakuua tu. Na ni ukweli, mimi nimekuja kukubali ya kwamba Wakenya wakianza kusema umekufa umekufa watakuua tu. Lakini kwa mzee haikuwa hivyo, kwa sababu alikuwa tu sawa. Alikuwa sawa kabisa. Kuna mwandani wake wa karibu anaitwa Keta Onyango ambaye nilikuwa nimempigia simu asubuhi. Nilipigia mzee the previous day, nilimpigia simu sikumpata. Nikapigia Keta nikamuuliza, Keta, mzee anaendeleaje? Nimejaribu kumpigia jana sijampata, kwa sababu nilikuwa nimeongea naye wiki iliyopita. Akaniambia mzee ako sawa, mzee ako sawa, hata anapanga kurudi hii weekend. Ilikuwa siku ya Tuesday.
Yeah. Jumanne.
Alikuwa anafaa kurudi hiyo Saturday ama Sunday. Na by the way alikuwa amealika marafiki zake kwenda Dubai. Alikuwa na mpango wa kupitia Dubai. So mtu yote alikuwa anampigia kutoka India.
Akitoka sasa, nini kilimpeleka mzee India?
Mtu yote alikuwa anampigia simu. Sijui kama anaruhusiwa kusema, lakini
Tuweke bayana. Maanake kumekuwa na tetesi nyingi, tuweke bayana.
sana. Yeah, unajua wakati msichana wake wa kwanza Rosemary alipokuwa mgonjwa, mzee alimpeleka India kwa matibabu ya traditional healing katika another province, na haikuwa Mumbai ama New Delhi, ilikuwa mbali kidogo.
Rose. Yeah.
Na Rosie alipona, tunamuitanga Rosie, alipona. Alikuwa amepata stroke lakini alipona, akapona kabisa, akapata kuona tena, akapona kabisa. Na sijui kama unakumbuka wakati mzee alikufa, hata Prime Minister wa India alisema mzee alikuwa wandani wake, alikuwa mtu wake wa karibu sana, na alikuwa amependa traditional medicine sana, na ndio ilikuwa imempeleka India.
Yeah. Yeah. Yeah.
So mzee alikuwa ameenda tu pale kupumzika, kwa sababu alikuwa ameundergo some procedure hapa Nairobi. So alikuwa ameenda kupumzika na kufanyia hiyo traditional healing kidogo. Madawa pale ama kupumzika pia, sijui ni nini ilikuwa anafaa kufanyiwa. So alikuwa ameenda tu kupumzika. Hata hiyo siku wakati anaaga dunia, alikuwa ameamka asubuhi, akaenda akafanya, akatembea, ndiye akacollapse, ndiye akaaga dunia. Kwa hivyo mzee alikuwa amepanga kurudi Kenya, lakini alikuwa anataka kupitia Dubai. So wale ambao wako karibu na yeye, kila mtu alikuwa anasema mzee alikuwa nilikuwa nimepigia mzee. Si uongo.
Yeah, maanake kila mtu anasema nilisema naye, nilisema naye.
Si uongo. Kwa sababu unajua watu wanasema huyu Raila yeye anachukua simu za ngapi kwa siku?
Alishika simu ngapi?
Alikuanga hivyo kwa sababu yeye hakuwa anaamini anaweza kupigia simu usichukue. Mzee akipigia mtu simu anakupigia kama mara 4, kwa sababu anashangaa kazi ya simu uko nao basi ni ya nini kama huwezi chukua.
Yeah.
Nakumbuka nikikuwa naye alikuwa anapigia gavana mmoja kutoka huko Pwani. Akampigia mara hapana, haiwezi kwa yeye.
Abdul Samad.
Alimpigia simu mara kama 3.
Okay.
Nikamwambia mzee, unajua hao magavana hawachukuangi simu. Akaniambia kwa nini basi walikuwa elected kama hawezi chukua simu? Wakati alimpigia, alimkelelesha akamwambia kama mimi Raila Odinga naweza kupigia simu mara 3 na sikupati, na mtu mwenye amekuchagua na anataka kumsaidia kufanya kazi, na hakuwa anaamini.
Na mtu amekuchagua.
Na yeye pia ukimpigia simu asipoichukua akifika jioni, alikuwa na simu ya iPhone, utamwona ameswipe simu yake.
Mnasikia
Alikuwa na simu ya iPhone, ana swipe simu yake kabisa.
watu Arsenal, simu ni gani tuko nazo?
Unajua na iPhone una swipe mkono wa kushoto, ndio unaangalia missed calls, na zote zinakuja kwa alama nyekundu.
Yeah. Yeah.
Anaanza kupiga moja baada ya nyingine mpaka all the calls ambazo zilikuja wakati wa mchana, na kama hakuwa na nafasi.
He will return. Yeah.
Lakini kama ni very urgent atachukua kwambia Dennis nitakupigia.
Okay.
Hata kama unamsalimia, hata kama utafanya nini.
Yeah.
Huyo alikuwa Raila Odinga. So wakati nilipata habari hizo mwendo wa saa 1 asubuhi, ilikuwa vigumu hata mimi kwenda kwa mtandao niseme mzee ameaga dunia, kwa sababu nilipigiwa na Keta Onyango.
Who called you? Nani alikupigia? Okay.
Keta Onyango ni PA wake. Alinipigia akaniambia, bro, nakupigia for the second time in less than 4 months. Kwa sababu mara ya kwanza alinipigia alikuwa ananiambia Georgie ameaga dunia, ambaye alikuwa bodyguard wa mzee. Pia alinipigia akaniambia Deno, rafiki yako Georgie ameaga dunia. Akanipigia tena nikamuuliza Keta, don't tell me. Akaniambia nakupigia with bad news, mzee tena ametuacha. So kuanzia saa 2 mpaka karibu mwendo wa saa 3:30 saa 4 niko na hizo habari Watu wanaanza kunipigia simu, naambia ni ukweli. Wanauliza basi kwa nini huwezi kuweka kwa mtandao? Nasema siwezi kwa sababu serikali imesema tungoje. State House wamesema wanataka kutangaza kifo cha mzee, tungoje. Kwa hivyo sisi tulikuwa tunajua. Wakati nyinyi mnajua mwendo wa saa 4 saa 5, sisi tulikuwa katika hali ya majonzi. Ilikuwa vigumu sana. Sikuwa niliona kama I'm dreaming kwa sababu mzee haezi aga dunia, atakufaje?
How? Mi unajua niliambia mtu kuna watu you in your head you think they're immortal. Ai.
Najua sana.
Ilishtua sana. Ilishtua sana.
Mpaka sasa nafikiria wale watu ambao wanaenda kwa grave yake kila siku, najua wanaamini mzee hajaaga dunia.
Mi nimekuulizaje ukiingia, are you sure he's
Hiyo ni kuconfirm.
Yeah, mzee alituacha.
actually,
Tunaenda Bondo, twende tuone pale.
Tembeni huko, mimi nilikuwa huko.
Twende pale Kang'o ka Jaramogi.
Yeah. Ilikuwa ni hawajaamini bado. Wanaona ni kama mzee ameenda atarudi tu.
Tuna expect, unajua kama sisi tulikuwa tuna expect baba akipotea hivi, tuna expect Kasarani. Akirudi sasa tumchukue JKIA.
Mseme baba when you are away.
Tumwambie mambo ilikuwa aje akiwa kama yuko.
Alikuwa ni kugumu sana, kugumu sana, kugumu sana.
Lakini sasa tutaambia nani sasa?
Sijui, sielewi.
Sasa tutaambia nani?
how is it for you, Dennis?
Ngumu sana to be honest, kwa sababu nimempoteza rafiki, nimempoteza baba. Wakati babangu aliaga dunia, mzee aliambia wakati alikuja huko Kisii, aliambia Mona Zuka, akamwambia huyu kijana ni kijana yangu, na kwa sababu babake amekufa sasa nimemchukua kama kijana yangu. Kwa hivyo mimi nimepoteza babangu wa pili.
Okay.
Ni vigumu sana.
Mulipatana vipi ukapata ukaribu huu na kumfanyia kazi? You know, Raila just don't take anyone.
Mara ya kwanza nilikutana, I know, mara ya kwanza nilikutana na mzee ilikuwa mwaka wa 2002, 2002, nikifanya kazi Mwenge House kama mwanafunzi.
Yeah.
Nilikuwa KIMC, nilikuwa nimeenda kufanya kazi ya media na nilikuwa nafanya kwa kampeni ya Kibaki. Ndio nilikutana na Mheshimiwa Raila. Lakini wakati huo Mheshimiwa Raila hakuwa ametajika sana. Na kisha baadaye nikakutana naye mwaka wa 2007. Wakati niliagizwa na rafiki yangu mkubwa ambaye alikuwa kwa serikali, akaniambia ningetaka ufikie mzee kwa sababu maisha yake yanaweza kuwa hatarini, uende umtafute na uhakikishe ya kwamba wafanyikazi wake wa karibu wameenda wamechukua bunduki.
Really? Why?
Unaelewa? Kwa sababu hawakuwa na bunduki. His bodyguards didn't have guns.
Kwa nini maisha yake hatarini?
Hiyo ni no 207 sasa when he was running as president.
Tu ilikuwa ni kipindi tuna 27. Yeah.
So I think watu wa security walikaa chini wakasema huu ni presidential candidate, ako na bodyguard ambaye hana bunduki. Wacha tuone vile tutafanya. Na wakati huo kwa sababu ni mtumishi wa serikali hangetaka kujulikana, alikuwa anataka kumsaidia mzee kupata. Lakini yeye wakati mahali alikuwa amekaa alisema wacha nifanye hiki kwa sababu mimi mtumishi wa serikali, lakini pia Kenya ikiharibika labda kitu kibaya kimtendekee mzee, kutakuwa na mambo mengi. Kwa hivyo kwa sababu mimi nilikuwa comedian, nilikuwa nafanya mambo za crime nini nini nini, akanipigia simu, tulikuwa marafiki, akaniambia nataka ufikie bodyguard wa mzee, mwambie aende kwa biro ya kupeana bunduki, atapatiwa bunduki. Akaenda akapatiwa bunduki. Ndio nikapigia mzee jioni, nikamwambia mzee, nimetumwa na rafiki fulani na natumaini umepokea ujumbe wake. Akaniambia nimepokea Dennis. Hapo hapo tukaanza kuwa marafiki mpaka wakati wa kifo chake. Yes.
How are you?
Sasa niko tu. Ni hali ngumu sana. Tunaenda tu na wave tu. Utafanya nini? Tutaenda tu na wave tu kwa sababu nafikiria kifo ni lazima tu. Lakini kile ambacho kinanipa moyo ni kwamba mzee alikuwa anaongea juu ya kifo sana.
Really? Why?
Na alikuwa anasema kwa kimombo that you might not choose how to die, but while you are alive you can influence how you want to be remembered. Kwa Kiswahili, huwezi chagua vile utakufa na utakufa wapi, lakini wakati uko hai unaweza jaribu ku-influence, kujaribu ku-influence utakumbukwa.
Kuishi jinsi ambavyo utakumbukwa.
Na pia wakati tulikuwa tunaongea juu ya kifo alikuwa anasema, anajulizanga, anasema kifo ni kitu cha ajabu sana, lakini angetaka kujua watu wakikufa, ukifika pande ile ingine wanafikanga saa ngapi. Kuna wale wanafika asubuhi, Kuna wale wanafika saa 7, kuna wale wanafika jioni, watu wakienda kupika chakula.
Raila, man, Raila. He's thinking.
I'm telling you, na anacheka.
Different.
Who thinks like that?
I'm telling you, na anacheka.
Fikiria.
Sana.
Na anasema sasa ukifika kama saa 12 asubuhi watu wengine hawajaamka, utangoja kwa gate ama utafanya? Alafu anacheka. Kwa hivyo alikuwa ametuprepare sisi mambo ya kifo. Nakumbuka mwaka wa 2005 tukipanda ndege tukienda Wajir tukifanya mambo ya referendum. Tulikuwa nimepanda ndege ya serikali, I think ya polisi. Na katikati ya hiyo ndege ya polisi kulikuwa na tank ya mafuta kwa sababu ilikuwa inaenda kwa masafa marefu sana, kwa hivyo walikuwa wanaweka mafuta katikati.
Yeah.
Tulikuwa na Mheshimiwa Bonaya Godana ambaye ni marehemu, mheshimiwa wengine kutoka huko North Eastern. Mzee alikaa hapo akasema, unajua tumekalia mafuta. Sasa hii ikilipuka sasa sisi zote ni sausage. Akacheka. Wale wengine hawakucheka, hawakuona kama it's normal, waliona ni kama anaita kifo, lakini akamwambia ni kawaida.
Yeah.
It's life.
It's life.
Hakushtuka.
Hakushtuka. Mzee hakushtuka, lakini pia nafikiria umri wako ulikuwa umeenda pia, na pia ni hivyo tu.
Umri wake umeenda ama anahisi kwamba aliishi na unajua kuna kutosheleka, umetosheka kwamba nimetumikia watu wangu kiwango fulani, hata nikiondoka ni sawa pia.
I think naweza relate na whatever one preacher said, anaitwa Dr. Myles Munroe. Alisema ya kwamba if you give out all yenye God alikupatia, ikifika time ya kukufa you don't feel any pressure because umefanya everything.
Okay.
Kweli.
Jamaican farewell. National anthem.
Nakwambia, I think ilikuwa 2020 wakati tulikuwa Mombasa Nyali. Tulikuwa na kula breakfast asubuhi. Na niko na hiyo picha. Nikamwambia mzee, hii Jamaican Farewell unaweza imba kwa Kiswahili? Akasema ndio. Nalimba na niko nayo hapa.
Kwenda safari nilimwacha wangu pekee, nilipofika kumbe safari, chukua kalamu na kusema nimemwacha wangu peke yake. Sikujua siku ya kurudi, lakini mpenzi usitie shaka, ni lazima nitarudi.
You know, you're actually really right.
Yeah.
Angekuwa si mwanasiasa, angekuwa ni mwanamuziki.
Haikuwa mwanamuziki.
True, true.
Unajua ametafsiri,
Sikia vile anaimba.
Yeah.
alafu the notes ziko in sync kabisa.
Yes. Hivyo hivyo tu. So aliimba tu kama mchezo, na ilikuwa mara ya kwanza wakati aliaga dunia nilipost hii video online. Kwa sababu niliambia watu there's a Swahili version ya hii ngoma ya mzee. Alikuanga hivyo tu. Mzee ni yule mtu ambaye ungemwambia, unajua kwa sababu tukifanya campaigns tulikuwa tunakujanga na new songs za campaign. So nakumbuka tukifanya BBI haikuwa imeshika sana. Nikakaa chini na mzee nikamwambia, mzee, ni kama watu hawatusikizi hii mambo ya BBI sana. Si tufanye, akaniuliza tufanye aje? Nikamwambia mzee, wacha tu let us introduce music. Tuweke muziki kwa hizi campaign.
Watu siku wote usimama kwa mziki.
Yes, akasema sawa, akaniambia what do you have in mind? Alikuwa anapenda kusema shoot, meaning haya sema basi. Nikamwambia mzee, si tuchukue ngoma ya Lucky Dube ya kusema no one can stop reggae. Akasema you think so, eh? Because no one can cause reggae is strong.
Yeah.
Anakumalizia tu sentence, no one can stop cause reggae is strong.
Yeah, yeah, yeah.
Akamwambia ndio. Akachukua tu, tukaenda campaign Mombasa. Ilikuwa Mama Ngina Drive. Akamaliza kuongea alafu akasema wacha nitume ujumbe kwa Kenya, nobody can stop reggae. Ikakuwa anthem ya campaign.
Yeah.
Yes, tukaendelea hivyo tu. But huyo ndio alikuwa Raila tu. That was mzee for you. He was a musician, he knew, alikuwa anajua vile ya kuongea na watu, alikuwa anajua vile ya kuongea na wafuasi wake, alikuwa anajua vile ya kuongea na umati, kwa sababu kuna wakati tulikuwa hapa Uhuru Park, kampeni yetu ya mwisho ya 2017, tulikuwa tumemleta mwanamuziki Alikiba kutoka Tanzania. Wakati aliingia akaanza kudance, wakati alikaa chini jioni yake nikamuuliza mzee, ni nini kilikuwa kinaendelea kwa akili yako ukiona Wakenya wakisimama hivyo wakipiga kelele hivyo? Akasema nilikuwa najisikia niingie katikati yao, lakini siwezi. Nilikuwa nataka nitoke hapa kwa jukwaa niende nikae na wao pale chini.
Why?
Ni kwa sababu He used to get carried away. Kuna vile mzee alikuwa na, in that moment ni kama alikuwa wazimu in that moment. Yeah, and that's why I think that's why it explains he fanaticism ya Wakenya kwa Raila Odinga. Hiyo vile alikuwa anawapenda, pia alikuwa anawapenda hivyo, alikuwa anataka kuingia, ilikuwa inamwingia kwa damu. Anasema huu umati umeniingia ndani ya damu.
Mutual feeling.
Ilikuwa mutual feeling. Yeah.
How you love me, I love you right back.
Kabisa kabisa, right back. Yeah. Alikuwa Raila Odinga basi. Alikuwa mzee. Lakini tusikuwa na huzuni sana kwa sababu lazima tumsherehekee pia. Lazima tumsherehekee kwa sababu kama si yeye mimi singekuwa hapa. Kama si Raila. Nilikuwa mwanahabari, yes. Nilikuwa nimetajika sana. Ndio, nimefanya vitu vingi, lakini pia kuna shule inaitwa Raila Odinga School of Politics ambao nimeenda nikasoma na nikafuzu. Hapo ndio nipo na sijaanza safari yangu ya siasa, nitaanza tu, lakini yale ambao nimesoma kutoka kwa mzee ni mambo mawili: patience and attitude. Yeah.
Wow, utulivu,
Utulivu na kusukuma. Pesi nini? Kwa attitude ni
Attitude ni vile unajibeba.
muonekano wako, tabia
Vile
muonekano wako.
yako, yeah.
unajibeba, yeah. So kwa sababu mzee alikuwa mtu ambaye anasema tukue na subra. Tukue na subra, tulia.
Tulia.
Utakuja ukipiga kelele, ukilia, na hakuwa anapenda akiona mtu akilia, hasa mwanamke, ilikuwa inamsumbua sana.
Kweli, eh?
Na akiona damu pia ilikuwa inamchanganya akili, anashindwa afanye nini. Wale ambao walikuwa wanasema Raila alikuwa mtu alikuwa anapenda fujo, alikuwa huyu si Raila. Mara mingi sana sisi tulikuwa tunamwambia, kama mwaka 2017 wakati tulikuwa tunarudia uchaguzi, tulimwambia mzee, mimi nakumbuka nikimpigia simu nikamwambia mzee, kama tutarudia uchaguzi tuhakikishe ya kwamba tusifanye uchaguzi katika eneo zetu kama Nyanza, kama Coast, kama nini. Akaniuliza, Dennis, na Kenya ikiharibika ungetaka tuende wapi? Huyu ni Raila. Huyu alikuwa mzee tu hivyo, alikuwa hivyo. Alikuwa anasema Kenya kwanza basi. Tufanye kwanza ni Kenya. Tukipoteza kura tukimwambia mzee tuende Bomas. Turuhusu tu tuende Bomas. Tuchukue vijana wetu kutoka Kibera, kutoka wapi, tuende Bomas. Anasema alafu Kenya ikiharibika tutaenda wapi?
Selfless.
I'm telling you. Na tunaanza tena. Kila watu wanamtoroka, tunaanza tena. Tunaanza tena kujenga, tunaanza. But he was the biggest coalition builder. Mzee alikuwa anaamini ukileta watu wote pamoja alafu mwende mtafute uongozi.
Of course, kabla ya kifo chake kuliweza kuwa na tetesi tofauti, watu wakisema kwamba inakuwaje kwamba anawania oh, okay, well we know aliibiwa kura not once not twice, lakini kipindi hiki chote ni kwamba yuko katika uongozi wa kugawa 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 mpaka kifo chake, ako kwa broad based government, na kulikuwa na sijui nitatumia neno gani, ila tu kwamba roho nzito kwa baadhi ya wafuasi wake na kuuliza inakuwaje, wameona vijana wanalia, hakuna ajira, maandamano, the biggest maandamano 2024, 2025 as well. Vijana wengi wanalalama, inakuwaje kwamba unakwenda katika kushikana.
Kushikana. Na Mheshimiwa Rais.
Wengi walikuwa wanakataa mahusiano haya, umeelewa? Inakuwaje kwamba wewe basi wewe ndio basi ndio tabu ni wewe kwamba upendi kuongoza, lakini utasalimiana.
Uongo tu, kwa sababu na pia ni porojo tu, kwa sababu wakati walimsalimia kwa simu yake, SMS mingi sana zilikuja, akaniuliza hizi SMS ni za kwa nini watu wako na hasira hivi? Nikamwambia mzee, watu wako na hasira kwa sababu wanaona ni kama umemuungana na serikali. Akasema hapana, tutapigana kwa street ni sawa, but lazima uketi uongee na serikali. Serikali haitambui kupigana kwa street, labda mpigane muangushe serikali, alafu nani atachukua serikali? Alikuwa anauliza hivyo kwa sababu anasema kukiwa na revolution, wale wenye wanaanzisha revolution They are not always the beneficiaries of that revolution. Ukiamua kuondoa serikali kwa kutumia nguvu, haimaanishi utakaa kwa hiyo serikali, haujui vile kutaenda. Kwa hivyo alikuwa anasema kwa sababu ni wakati wa vijana kuongoza, mmeshamaliza mambo ya street, kaeni sasa chini, ongeeni na hii serikali. Na alisema, mimi nikiongea huko KICC nilikuwa nasema wacha Wakenya wakuwe na dialogue, kwa sababu mzee anaamini kwa miaka mingi sana hii Kenya yetu ambayo tunaipenda zaidi namna hii imejengwa na mchanga. This country is built on a lie. We have never sat as a country to have a conversation about this country inaitwa Kenya. Hata historia ya Kenya si hatuielewi, imefichwa na ambao wako kwa serikali, ambao wametoka kwa serikali, imefichwa tu. Tunasikianga tu kuna kitu inaitwa Kenya. We have never been part of this process inaitwa Kenya. Kwa sababu ni maana mzee alikuwa anasema tukae chini, let's have a national dialogue about kila, alikuwa anasema tukae chini, kila mtu akohoe imtoke, tuseme hii Kenya yenye tunataka kujenga itakaa namna hii, kwa sababu kwa miaka mingi, miaka nenda miaka rudi, Raila Odinga hakupata nafasi ya kuongoza Kenya kwa sababu kuna watu walikaa mahali wakasema hawezi kuwa rais. Hata ukimpigia kura inatoshana aje, hawezi mpatia nafasi ya kuwa rais. Kwa hivyo nafikiria kwa roho yake aliaga dunia akijiuliza hawa Gen Z labda hawakumuelewa kwa nini alisema let's have dialogue, kwa sababu Gen Z kama mimi mwaka wa 2017 nilikuwa nasema kama tuchome tuchome basi, lakini as you go forward in life una realize uko na watoto, uko na wazazi, then what, then what?
Yeah. Then what? Then what? Yeah, sawa.
Wengine wanasema basi tupigane kama Rwanda alafu tuheshimiane, hatutakuwa hapa labda. Kwa hivyo yeah.
Jinsi ulivyosema, the people that fight for the revolution, they'll not be there to
Don't enjoy the
They'll not be there to enjoy that the outcome of that revolution.
enjoy. Yeah.
You never know how it goes. Our political leaders, they have to leave the country, other people have to take over. Jeshi wanaweza chukua labda, kitu yote inaweza tendeka. Lakini alikuwa anasema kama sisi wote tutakuja pamoja, tuketi chini na tuongee, then you can force a government to listen to you. And governments listen. Kila serikali husikiza. It will take time, Masawe, but one day serikali itasikiza tu.
Okay. Sasa hivi kuna mvurugano wa ODM. Oh, the kingpin. Mimi sijui I know sitapata nomination.
Pigania kingpin.
Yeah. What's happening ndani ya chama cha ODM?
Ndani ya chama, kwa kusema ukweli, unajua kulikuwa na Raila na kulikuwa na ODM. ODM ni mnyama ambaye anajielewa yeye mwenyewe, hapa nje haeleweki. Unanielewa? Wacha nirudie.
Kuna mapendeleo?
Hakuna.
Nauliza.
Hakuna, ni kupigana, ni jostling for positions, ni kupigana kumbo. Kila mtu anatafuta space yake.
Okay.
Wakati unajua mkienda kwa vita na jenerali age dunia, mtasambaratika kama hakuna general mwingine ambaye anaweza kuja. Kwa sasa jenerali mwenye anashikilia uongozi ni Mzee Oburu Odinga, lakini nafikiria yes, he's very fit, but vile amesema pia yeye amezeeka, he will not be here for long kukaa kwa chama.
Do you think it's fit?
Alikuwa anasema juzi, hii chama ni ya Gen Z, hii chama ni ya youth, kujeni chukueni chama yenu, kwa sababu pia yeye anahisi na anausikia huo msukumo, anausikia huo msukumo wa siasa ambao unakuja. Akina Sifuna wanasukuma, akina Babu Owino wanasukuma, akina Gavana Sakaja wanasukuma, kila mtu anasukuma kuingia katika chama cha ODM ama kupigania nafasi yao katika chama. Jana nilimuona Mheshimiwa Arati, gavana wa Kisii, akikuwa Nakuru, anasema ana popularize chama cha ODM Nakuru na watu wengi sana. Everyone has gotten a chance ya kujaribu.
Kuna Raila na kuna ODM.
Kuna Raila na kuna ODM ya, but mwenye angesimama, yeah, but
Tofautisha. Tofautisha. But Raila was ODM. Si ODM, si Raila. Si Raila, si
ODM.
that's why, kwa sababu ameondoka sasa kuna shida.
Inakaa haina mtu. Hii nyumba watu walihama.
Kuna wasiwasi, kuna msukosuko, ya kuna msukosuko sana. Kwa hivyo nafikiria chama kitayumbayumba sana, lakini pia kitasimama, kwa sababu nafikiria mimi si mwanasiasa, lakini macho yangu kidogo ya mimi kwa masuala ya kisiasa, lakini inaona kama chama cha ODM
Mchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Sambaratika.
kitakuwa na very big role kuplay huko mbele.
Mimi ni mwanachama wa ODM, siwezi sema chama kinaweza kusambaratika Massawe, siwezi, siwezi.
Nauliza, nauliza, nimeuliza.
Lakini kutakuwa na changamoto kwa sababu kuna old guard, kuna new guard, kuna opportunists pia wanataka kuchukua chama, kuna mambo mengi ambayo yatatendeka, lakini hiyo ni hali ya siasa.
Okay, yeah.
Lazima watu wapigane tu ndani ya chama na nje ya chama.
Okay. What do you think of Sifuna?
Sifuna is a politician for the future, to be honest. Napenda siasa yake.
Stronghold?
Popote mi nafikiria hii Kenya mahali tunaelekea, siasa ya ukabila, siasa ya pesa itaanza kudidimia mwaka wa 2032.
Inaanza kudidimia.
Itadidimia baada ya 2032 kuelekea mbele. You can stand anywhere in this country and get elected because of what you stand for, what you sell.
What you're selling, your values.
Yes, hapo ndo tunaelekea.
Yeah. Ne.
Ndio maana naambia watu ambao wanataka kuingia kwenye siasa wakuwe na subira, kwa sababu a time will come when you are running for office, you are running to serve the people, not to eat from the people.
Yeah.
Yeah, itafika tu, that time is coming when ukijitosa uongozini utapata nafasi ya kuongoza. Lakini kwa sababu na mimi namconsultia Governor Sakaja pia is also a very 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 futuristic leader pia. So lazima niseme. So hapa Sifuna ako pande hii, rafiki yangu Babu ako pande hii, Mheshimiwa Sakaja ako pande hii.
Sakaja. And you know, they're only, okay, let's say, I mean, maybe same age bracket.
They are young. Yes, wote.
Kidogo.
Those are the future leaders of this country.
Yeah.
If they play their cards well, they are future leaders of this country.
Yeah.
And I think their time is coming.
Okay.
Yeah.
Bado hujajibu swali langu. What do you think of Sifuna?
Between all Sifuna.
Sifuna, Babu, and of course the governor, Sakaja.
Vile nimesema Mheshimiwa Sifuna has a very big future in politics. Na siasa yake haitakuwa defined kama atakuwa ndani ya chama ama atakuwa nje ya chama. He has created his own constituency. So ako na ufuasi wake, either akuwe ndani ya chama, akuwe nje ya chama, ako na ufuasi wake. Na pia Massawe, wacha nikwambie kitu moja. Mwanasiasa yeyote ambaye amechaguliwa hakuchaguliwa kwa sababu ya hivi hivi tu, ako na wafuasi wake. That's something I've come to accept, especially ukifanya kazi na hawa politicians. They believe they went and looked for those votes, na labda huko wasaidia kutafuta hizo kura, unanielewa? So wanaamini wako na wafuasi wao, na ukweli kabisa kila mwanasiasa ambaye watu wamepanga line wakawapigia kura, they always believe they have their voters and their supporters. Yeah. You can write them off, you can say hawawezi ongoza tena, lakini that's why unapata mheshimiwa kama Ongeri ambaye nilimjua, Professor Ongeri ambaye nilimjua kabla nizaliwe. I don't know whether you're getting the joke.
Samogari.
Nilimjua kabla nizaliwe, mpaka sasa hivi anaamini hakuna wafuasi, na ni ukweli hakuna wafuasi wake, and he has a say.
Wow.
He is always, nilimwona juzi yuko Bondo, alikuwa pale kama leader kutoka Kisii. He still believes his supporters, and indeed kuna mtu ataamka asubuhi anayempigia kura akitaka kusimama.
Okay. Babu Owino?
Babu Owino rafiki yangu sana pia, lakini kwa sababu sasa niko aligned na Governor Sakaja, Babu Owino pia he has a future, he has a base, and the kind of politics wanacheza si ya sasa. It's not for now.
What do you mean?
It's not, I don't think Wakenya tumefika mahali ya kuona vile nilisema siasa ya akina Babu, akina Sifuna, akina Sakaja si siasa ya sasa, ni siasa ya huko mbele.
Why?
Kwa sababu siasa ya sasa is very impatient, na siasa ya sasa ni association. Kama uko na pesa na kama uko na backing na kama uko associated, people will vote against you kwa sababu hiyo uko associated na mtu fulani.
By association. Yeah.
Siasa ya Kenya ni siasa ya sasa ni na kuchukia nimpigie nani kura, so they will become victims or victors. Yeah. Either Babu atashinda kura kwa sababu mtu fulani amechukiwa, ama ataanguka kura kwa sababu mtu fulani anapendwa. Hiyo ndio siasa ya sasa hivi. Lakini siasa ambayo inakuja vile vile nimesema kama mchanganuzi wa siasa zangu kidogo, Massawe, huku mbele siasa itaenda kubadilika. Na that's why I'm saying they are playing for the future, and I hope they continue playing for the future, kwa sababu that's the kind of politics we want in this country.
Okay. Uko na swali?
Mi swali yangu ni moja, sisi kama wanachungwa tulikuwa tumezoea election ikifika, tuko na candidate wetu ambaye tunampigia kura pale kama presidential candidate. Sahii kuko vipi pale?
Wacha nikwambie, kwa mara ya kwanza kwa zaidi ya miaka 30 jina Raila Odinga na jina Raila Odinga litakuwa kwenye debe na alitakuwa kwenye siasa, lakini kaburi lake nafikiria litakuwa kwenye siasa na litakuwa kwa ballot.
There's no candidate. Sorry. Anyone you're positioning to run for the presidency?
For 2027 ni mapema.
Yes.
Kwa kusema ukweli ni mapema sana, ni
Mapema. Mapema.
One year pekee tuko na
mapema.
Tuko na mwaka ujao.
Yeah, but unajua coalitions, I don't think kuna mtu ambaye atasimama ashinde kura peke yake akisimama hivi. Itakuwa coalition tu. It will be a coalition of sorts. Kutakuwa na opposition coalition and government run coalition. That's what I'm saying.
Based on hiyo amesema
Lakini pia sitaki I don't want to be pessimistic, lakini we are likely to have the most hectic and controversial elections in 2027.
Unajua hata nimeuliza hiyo swali lakini hata mimi hey,
Yeah. Yes.
27
wow, which fate?
Itakuwa ngumu sana.
tough kidogo.
Itakuwa ngumu sana. It will be the hardest election this country has ever faced.
Rais alisema kwamba itakuwa ni mteremko. Yule mtu ambaye kidogo angemtishia ni baba, hayupo.
Ni Raila.
Sasa hii itakuwa jamaa, mbona mapema?
Siwezi ongea kwa niaba ya rais, lakini no, yeye anaelewa hiyo disclaimer.
Yani umeshindwa kutoa mgombeaji wenyu wa ODM na the strongest party currently is ODM and of course UDA.
Yes, is now
Yeah. Hapa kwa
Kuna kazi huko.
Mlima kuna kazi.
I think
sitaki kusema ila tu we
kutakuwa na political formations mingi sana nafikiria tukielekea hapa mbele, na haitakuwa mteremko vile nafikiria Mheshimiwa Rais anasema, kwa sababu kuna political consciousness in this country ambayo hatujaiona. Na kwanza vijana wa siku hizi, hata
kwanza vijana wa siku hizi
Itakuwa
si vijana, hata sisi ambao tunaingia kwa kura, tunaibiwa, tunasema okay, tuendelee tu, tujaribu baada ya miaka 5.
millennials
Nafikiria tumefika mahali tumesema tosha. So kuna hiyo confrontation pia. Kuna wale ambao walipigia hii serikali kura ambao wana feel labda haijafanya vile ilifanya. Pia kuna that, kuna wazee, kuna vijana, kuna Gen Z, kuna Gen Z memorial ambazo zinakuja, kuna memorial ya Raila Odinga, there is a lot of things that are going to happen in this country. Mpaka anafikiria kama ningekuwa mwanasiasa ambaye nataka kuwania tena kiti, nitajiuliza maswali mengi sana sana sana, kwa sababu everything is up in the air. Lakini wanasiasa lazima wakuonyeshe wako tayari.
yeah.
Wako tayari, lazima wakuonyeshe hata kama kabisa.
kila mtu anajikakamua.
Anauzia Eskimo nini ice cube barafu na anabuy. Yeah. There's Raila Junior, there's Winnie Odinga, and then there's Rosemary.
Yes.
Who are you closest to?
Rosemary.
Why?
Sasa ukisema why, sasa utafanya nifungiwe kuingia Karen. Rosemary kwa sababu tunaongeanga sana.
Yeah. Oh.
Tunaongeanga sana. Rosie unaweza ongea naye kwa simu kama 2-3 hours na ako na story mingi na she's a very calm spirit. Junior hana mambo mengi because I think he's a businessman. Winnie is a super politician, so you have to deal with her as a politician. But for Rosie, I think, because I think she's a mother and she has also a very calm spirit. So we talk a lot. Na niko na uhusiano wa karibu sana naye.
Okay.
Yeah.
So will we say you're also a calm spirit?
Hapana, mimi am a politician.
Eh? So unafaa kuelewana na Winnie.
Yes, nafaa kuelewana na Winnie. Sasa that's competition then.
Okay.
Yeah.
Assuming if Winnie today aseme nataka kuwania kiti cha urais,
Urais itakuwa ngumu, lakini member of parliament, senator atapata.
Mama Maida.
Okay.
Atapata.
Mama
Mama Ida, unaona akiingia kwa siasa?
Maida she's a brilliant politician as well. But siwezi kuongea kwa niaba yake kwa sababu sijui agenda yake.
Unaona?
Sioni. I think Mama Ida ni mama wa taifa.
ni mama.
Ni mama.
Yeah.
Mama Ida ni mama wa taifa. Akiingia kwa siasa nitashangaa sana, lakini Mama Ida ni mama wa taifa. Na Mama Ida ni mwingine ambaye pia yeye unajua vile unamuona ndivyo alivyo tu.
Her poise.
She's just a mother. Ukiingia kwa Karen, hata ukianza kula lunch anakuambia wacha kula lunch kwanza, enda kwanza ulete maji ama enda ufunge mlango.
No.
Ni mom.
Unajua
Anytime. Yeah. So Mama Ida ni mama tu, ni mom tu.
yeah.
She's just mom. And she's a teacher. So she's a disciplinarian. She's a teacher.
Really, eh?
Yes, and she's very strict, but also very loving. She's very strict, also very loving. So she's a mother. She's a mother. So I don't think kama ataingia kwa siasa nitashtuka sana.
Watu wengi walilalama na kusema jamani, ai, masaa 72 vipi bwana? And we are seeing even after his burial, the other day we saw guys from Germany hapo, you know,
Yeah, wakifanya mambo zao pale usiku.
Nyumbani na hizo orchestra fulani ya.
I know, yeah. I saw Gabriel Oguda, Gabriel man, akisema even death is wondering who is this?
This person.
Hii swali hata sijui nilikuwa nataka kuulizaje, imepotea. However, how is it for the first family? You know, because people bado wanaingia na kubisha na kusema bado tunakuja, tutakuja. Ukiangalia sehemu walikozikwa, maua kila siku and fresh flowers.
Kila siku.
How is it for the first family now that you're closer to them?
I can't tell you how they're feeling, but you can see from their faces. I think they're still, nafikiria they have not even gotten a chance to mourn mzee. Hawajapata. Kwa sababu now they are mourning with us first. Maybe their time will come to mourn. Kwa sababu walikuwa Bondo juzi, wakuja Nairobi tena wakarudi. Kwa sababu kama leo nafikiria Mheshimiwa Kalonzo atakuwa huko, ako yuko pale kwa sasa na zaidi ya wafuasi.
Na Wakamba wanasema mko fair.
Yuko hapo.
Ekangu onyaye.
Ehe. Umejaribu. Wewe unajua vizuri.
No, but Kambas wanna complain because honestly, Kalonzo was very close to Baba, to mzee.
Sana sana sana.
Inakuwaje kwamba hakupatiwa nafasi ya kuzungumza?
Aliongea Bondo, nilikuwa is the only opposition leader ambaye aliongea.
Ya Bondo aliongea lakini siku ya
Bondo alizungumza.
Alizungumza.
Nairobi.
Bondo
Nairobi, nafikiria sijui kama unakumbuka Nairobi kulikuwa na hali ya mshike mshike. Hata Mheshimiwa Rais akisimama kuongea, sijui kama unakumbuka kusalimia hata watu walianza tu kuongea. Mnakumbuka?
Hakusema.
Alianza tu kusoma speech yake. Kwa hivyo I think kulikuwa na mambo mengi, kulikuwa na mambo mengi ambayo labda hayakumpatia nafasi Mheshimiwa Kalonzo kuongea, lakini pia siasa ni siasa tu Masawe. Lakini Mheshimiwa Kalonzo alipata nafasi ya kumwomboleza huko Bondo.
yeah, lakini unajua kuna sehemu alikuwa anatarajiwa.
Yeah.
Umeelewa?
Kama Nairobi.
Fire, fire si fire akitoa.
Kama Nairobi sasa.
Fire si fire ni neighbor rice.
Fire si fire. Yes.
Alisema pesa alikataa
Neighbor rice.
Sawa, naibu, lakini pia ni kama mtaanza kuheshimu naibu rais.
kumuita.
Wacheni kumuita fire.
Fire si fire. Lakini anapenda hilo jina, anapenda hilo jina. Anapenda hilo jina.
Fire si fire.
Fire si fire. Asemi hivyo, anasema ako na bass, alisema ako na bass, anasema ako na soprano.
Kuna base na kuna base.
Ako na bass.
So ni base gani? Kuna base na kuna base.
Na kuna but pia he's a professor. Pia yeye is good in what he does.
I respect him with all due respect, yeah.
Yes.
Ila tu kwamba hapana. Hapana. Kuna yani mimi nahisi kwamba kuna watu wangepatiwa fursa ya kuzungumza.
Ya kuongea.
Yeah, true.
You remember, okay, I'm a very good student of history.
Sasa kama Stephen Kalonzo.
I remember the Pentagon. You know, that's Ilikuwaje aki Dennis, you or the head of the press, surely.
It was big that time.
I mean, there's Najib Balala, there's Charity Ngilu,
John Nyaga.
John Nyaga.
there's, look at that.
They are big people.
Yeah, it's true, it's true.
Yeah, the Pentagon.
Lakini unajua sasa
Kuna watu ambao kwanza ndio walianzisha hiki, umeelewa?
Chama.
Na alafu ndio tukuje tufanye ile chungwa na ndizi.
Hata rais alisema wao ndio waanzilishi.
Kuna jamaa, kuna mtu wa karibu sana wa mzee, anaitwa Buke nafikiria.
Mtu kama ile,
Aliandika kwa Facebook akasema wale ambao walikuwa karibu sana na Raila walitizama mazishi yake kwa runinga, kwa sababu sasa wale ambao walimpinga zaidi ndio walimzika, unaelewa? Na nafikiria that is the reality of life. Governments are designed like that. So serikali ikichukua, when government takes over a funeral, then a funeral has to be run as government.
There's nothing. Oh, state.
Yeah, state. It has to be run as government.
Yeah, because it was a state, yeah.
Yeah. But that's, lakini kitu ambacho mzee alitukosea ni kusema azikwe baada ya masaa 72.
72 hours.
You know, no.
That was not fair.
Okay.
Sasa ndio tungekuwa tunapiga hesabu ya kutoa baba.
Lakini pia yeye alijua, I think pia yeye alijua.
Mngechokesha familia yake.
Yeah, ingekuwa too much.
Mngechokesha mke wake.
Yeah,
Ingekuwa too much.
If there's one man I respect, by the way, no side chick ametokelezea na kuna mtoto wa nje.
ingekuwa too much.
Dennis
Kila mtu yani. Kila mtu.
It doesn't come out well. But now, yeah.
But he was a family man. Mzee alikuwa he was a family man.
Naomba wanaume, na niko na wawili mbele yangu ananiangalia na anayechukua video. Chukueni, igeni, igeni, igeni.
Tumwige baba.
Mfano wa baba.
Baba ametuacha na formula. Tupanga na formula.
Yaani kwamba hamna ati oh, mimi unajua nakuwa na mtoto wake, mimi nafanana na baba. Hamna.
Focus.
Wow.
Yeah.
Alikuwa mzee basi. He was one of a kind, I think.
He was special.
Ndio maana anaitwa baba.
He was special. There can never be another Raila Odinga on this earth.
Imagine.
Ni hivyo tu.
Imagine.
Baba.
Yeah.
Baba. For everybody, kila mtu anakuita baba. Mpaka watu wenye wako si, kila mtu anakuita baba.
Kila mtu alikuwa baba.
We. Tukimalizia Dennis, unasemaje?
Tutaendelea kumwomboleza mzee, lakini pia wakati tunamwomboleza pia tukumbuke yale mambo ambayo alisimamia kama justice and democracy and devolution, sana sana devolution. Nafikiria mzee aliaga dunia kabla ya kukuwa rais na apate nafasi ya kuimplement hiki kitu inaitwa devolution, kwa sababu it is the best idea ever, but if the implementers don't believe in it, haiwezi fanya kazi. Lakini mzee alikuwa amebelieve sana mambo ya devolution, sana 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 sana. Wale ambao sisi tumebaki kwa sasa, kwa sababu miaka sasa inaturuhusu na labda afya pia itaturuhusu, tuendelee tu na hiyo legacy ya mzee ya democracy, justice na kupigania good governance. It's very important. Na pia tusisahau kukuwa patient in life. We have to be very patient in life. Yeah, uvumilivu ndio basi.
Uvumilivu. Uvumilivu.
Ya kwa Kiswahili uvumilivu. Very very patient. So kwa hayo machache, na kwa mara ya 20,000 ni kutoa rambirambi zangu tena kwa waombolezaji wenzangu Kenya mzima, kwa familia ya mzee, Mama Ida, watoto wake Winnie, Rosie na Junior, na familia mzima, the bigger family ambao tulifanya kazi na mzee kutoka Capitol Hill to Jaramogi Oginga Odinga Foundation to Riat to Malindi, to Bondo, mahali kote mzee alikuwa na makazi, to Nyali, wenye walikuwa wanampikia chakula huko, wenye walikuwa wanambeba kwa gari, madereva wake ambao sasa
How is Maurice?
yeah, nimeshindwa kuongea naye kusema kweli. Lakini pia kuna dereva wake ni Mluya, anamwitanga Mluya. Hata pia nimeshindwa kukutana naye. Nilimpigia simu last week nikamwambia tukutane, lakini sijui nimwambie nini, because yeye walianza na mzee akikuwa Minister for Energy.
We,
Whoa.
Yes, walianza naye kazi, alianza kumwendesha hiyo siku.
ni damage kubwa sana.
Yeah, na Na ni mtu wangu wa karibu sana. Kwa hivyo kila mtu amechanganyikiwa. Kila mtu amechanganyikiwa.
How is Orengo?
Sijamuongelesha, but hili lilikuwa pigo kubwa sana. Yule ambaye nilipata nafasi ya kumwongelesha ni Mheshimiwa Anyang' Nyong'o. Yeah, Anyang' Nyong'o alisema this is hard for us, but we have to keep the faith.
Nilikuwa nakuja hapo.
We have to keep going. Niliongea naye.
Joho?
Joho amenyamaza. Amenyamaza. Ni pigo kubwa sana. Junet pia, Junet alikuwa mtu wa karibu sana wa mzee. Ni watu walikuwa wanapiga naye story kila siku. Ungepata mzee na Junet wanacheka tu, wanacheka kuanzia saa 4 usiku mpaka saa 9, wanacheka tu, wanaongea tu.
Yeah, you know Junet is playful. And Raila is playful as well.
Yeah, very yeah, exactly. Sasa ni story tu wanapiga.
So ni tutoto.
Ni story tu wanapiga. Zinaisha.
Yeah, I can imagine having a discussion with Junet.
Haziishi. So unashangaa Junet sasa anafanya nini?
Yeah.
Ya. Unajua mzee ni mtu anakupigia tu simu asubuhi anakuuliza uko wapi. Mzee akikuuliza uko wapi, ujue anataka kukuona.
Oh wow.
Yes. Kwa
Uko wapi
hivyo unamwambia niko hapa karibu na Karen.
Ah, unamwambia 10 minutes away.
Huwezi mwambia uko, huwezi mwambia uko 10, unamwambia niko karibu na Karen.
Eh.
Na atakungoja, he was very patient. He'll wait for you.
Oh.
Yeah, so anakwambia basi twende Carnival tukaone mpira, ama kuja hapa Nairobi West, nataka kuona marafiki zangu tukakule samaki, ama tuende Turkana.
Oh. Oh yeah. Na the West wapi naanza kwenda?
Nairobi West, I don't know hiyo mahali inaitwa nini.
Plan B.
Makadara, Madaraka, Makadara, karibu na Strathmore. Kuna club hapo, kuna kahoteli hapo kadogo.
Karibu na
It's a very small place. Ukienda hapo pia wewe unashangaa mzee alifika aje hapa, but anakuambia tukutane hapo. Na mtakutana hapo, mkule, muone mpira, alipe, aende nyumbani. Ama akwambie kesho naenda, kuja kesho tuende Turkana, kuna rafiki yangu aliaga dunia, tuende mazishi. Wewe na yeye kwa ndege Turkana, mrudi jioni.
Okay.
Alikuwa mzee.
Hii interview sioni ikiisha leo.
Na unashangaa.
Relationship yake na Uhuru Kenyatta.
Kwa kusema ukweli,
Yeah, politics aside.
politics aside, kuanzia mwaka wa 2018 hawa jamaa walipendana
Yeah. Yeah.
brothers.
kama brothers.
Licha ya kwamba anajua vile wewe msema ananifanyia wewe.
Yes. Yes. Walipendana sana.
And the elections were nullified.
Walipendana sana.
Yeah.
Na yeye mwenyewe aliniambia, Uhuru alimwambia hakuwa anajua mzee alikuwa na roho kama hiyo yenye ako nayo. Hakuwa anajua. Na mara mingi walikuwa wanakutananga tu.
Forgiving.
Wakati UB40 alikuja Kenya, let me tell you, nilikuwa nyumbani, mzee akanipigia simu, ilikuwa kama 7:38.
Yeah.
He was very happy.
Yeah.
He was in a very happy mood. Sijui kama alikuwa amekunywa uji, sijui kama, but he was very happy.
Alikuwa Kaudi.
Akaniuliza, "Dennis, where are you?"
Yeah. Yeah.
Nikamwambia mzee, I'm along Mombasa Road.
Okay.
Akaniambia, "Come, come, come to Carnival.
Pia ulikuwa Kaudi.
Come, come to Carnival." Wakati huo, come to come, coming, come to Carnival, listen to mzee. Mzee is a president is not making. Mzee is a movement. Sasa yeye akasahau mimi kijana mdogo siwezi ruhusiwa kwenda mahali UB40 yuko, nitaingia kama nani?
The people's president. I know.
Yeye doesn't understand. Unasimamishwa na nani usipokuja hapa?
Ameingia.
Huwezi ingia. Sasa pale mzee aliniuliza ulienda wapi, nikamwambia mzee kulikuwa na shida ya protocol, singeingia.
Yeah.
Akaniambia, "Why? But these people, why? It's just UB40. It's just anashangaa."
Anashinda.
But pia akishasema hivyo amewachana na hiyo story, ameenda kwingine. Lakini huyo ndiye alikuwa Raila. Walikuwa wanapendana sana na ungewapata katikati ya town usiku wakiangalia, yes, saa 6, saa 7 wamekuja kuangalia construction katikati ya town.
Ni watu wa uji.
Huko Kisumu wamehepa, wanatafuta na security, kumbe wameenda na kagari kadogo, wako Kisumu katikati ya town wakiangalia sijui ferry, wakifanya nini.
Really? Really?
That's what they used to do. They used to spend a lot of time together.
Wow.
Ukikaa kidogo Karen, unasikia number 1 amefika, ndio huyo ameingia kwa boma. Yeah, that and I'm telling you, I'm telling you.
That's not past Uhuru though.
So
Tuk tuk.
Anytime.
I'm telling you, I think I don't know, labda wandani wa Uhuru siku moja watatuambia maybe it was very hard to guard this guy, not to guard him, because mtu alikuwa anaponyoko tu akae na marafiki zake, lakini pia alisema kuna sana inabidi ahepe kidogo so that he can also feel like a normal human being.
Yeah. Separate them. Yeah. Yeah.
Yeah.
Yeah, like oof.
Yeah, utampata leo ako kwa jeshi ametulia na wao huko DOD, Unampata ako mahali fulani na unampata na mzee.
Unakunywa uji.
Yeah, na alikuwa anajua kama mzee, kama tunaona mpira ya Arsenal hawezi muongelesha for those 90 minutes. Anajua sasa mzee anataka kuona ball.
Kimya.
Kimya, kila mtu anyamaze. Ball ikiisha, anaelekea. Na mzee pia alikuwa na delayed cheering. Goli ikishafungwa, mkianza kusherehekea kama 30 seconds, yeye ndiye anatoka nyuma anasherehekea. He was very special.
I think we have something. I think about it later.
He was very special about him.
Yeah.
So unaona kama I'm telling you, but na tukishindwa wanasema, "Ah, okay, fine.
Yeah.
We will play next time.
Still the light. Yeah.
We'll play next time."
Oh, wow.
That was Raila for you.
Yeah.
Sawa basi.
How did I feel kupoteza kura zaidi ya safari moja?
Mimi nilikuwa na mzee twice, mara mbili akipoteza kura, 2017 and 2022.
Yeah. Yeah.
2017 tulikuwa kwa tallying center yetu hapa Westlands, ABC Place. Saa 6 usiku
Mm-hmm.
kura tumeona hii kura imeenda kwa sababu ilifanya vile walitufanyia again in 2013. Kura ilianza ku gap ya 300,000, gap ya 600,000, yeah, gap ya 900,000.
Yeah. Mm-hmm. Tharaka Nithi hazijakam.
So kuna mtu alikuja kwa room akaambia mzee, now hii gap, si ndio tulikuwa tuna lead tukianza, but gap ya pili difference was 300,000.
Yeah.
Ikahang kwanza, unajua ina freeze kwa TV, na freeze, inarudi, imeenda mbele na 300,000 votes. Mtu akaingia kwa room akaambia mzee, this thing will go to 600,000, na ika freeze, akarudi, kurudi kuangalia imefika 600,000. Aya, akarudi akasema it will go to 900,000 and will not recover after that.
Yeah.
Akarudi after one hour, ika freeze tena, ikaenda 900,000. We never recovered from there. Kura zikaenda hivyo. So we rejected the election saa 6:30 usiku. Tulikuwa watu wachache sana kwa hiyo room. Mzee aligeuka akasema, "Mimi sijapoteza kura, Kenya imepoteza."
Wow.
That's what he said. I have not lost this election, but Kenya has lost.
Itakuwa kidogo.
2022 was bad. Was bad.
Haya.
Was bad. Hiyo ningetaka tu msome kitabu changu next year.
Oh, wow.
2022 was bad. Yeah, it was bad. It was bad. I was in that room. Nilikuwa kama wanasemanga fly, ni inzi kwenye ukuta. But the things I saw and the things I heard, it was so bad.
How bad?
It was very bad. It was very bad. Lakini sasa tuko na serikali, so we have to support the government of the day.
Okay.
Yes.
Okay.
Yeah.
Ni kitu gani tofauti, na ni swali la mwisho kama tumeondoka, ni kitu gani tofauti unahisi kwamba Raila angefanya iwapo angechukua kiapo kama rais wa nchi ya Kenya?
Vitu mbili. Kwanza, angehakikisha ya kwamba devolution imefanya kazi. Number two, he was very particular about the welfare ya
Hadi nishajua basi. Sasa ni kucheza tu na hizo manini. Hii leo ningejua nimenona. Hii ndo nilipata leo. Nilikuwa nimevaa nikiwa high school. Kwa hii kidole. Sasa hii haiwezi hadi kwanza kutoka hapa. Hiyo ndo nimeiona. Nikasema hii ni nilipata asubuhi. Nimeng'ang'ana kuingiza hapa. Nashangaa kwani nilikuwa navaa wapi? Nakumbuka nilikuwa napenda kuivaa hapa. Ikakataa. Hii tu ndio imeingia. Nikajua vidole vyangu
Sawa.
Imepungua tena? Imekuwa weird.
Imeanza kukua mbaya tena.
Eh, ama pod imeconnect yote.
Haijaconnect hapa. Imeconnect. Kwani inasema?
Like siwasikii kabisa.
Wapi? Bado.
Hii saa ni record. Ina repeat kenye nilikuwa nasema.
Ni sawa, done at work already.
Hmm?
Sauti imepotea.
Mm. Ndio ndo wanafanyanga. Basi. Sawa sawa.
Sauti yangu ni.
Sauti yetu.
Sauti yangu ni.
Sauti yetu. Sauti yetu. Sauti yetu. Sauti yetu.
Hivyo wale wanajua
Imeenda hivi. Nafanyanga hiyo. Out of nowhere. Mm. Mm? Napiganga basi zenye hayuko. But napiganga kuna mtu anakujanga kutusaidia. But saizi hadi time imeisha. Sasa nitatoa audio kwa radio, like kwa radio sasa. Nataka niweke audio alafu nifuatishe na mdomo miguu. Inasumbuanga hivi kwa hivyo hadi usikiangi kitu yote ama saa zingine unasikia. Unaona venye ukiweka TV ya kitambo venye inafanyanga Nimechoka.
Asome, asome. So in the process Morris ni kama alikasirika. Kwa nini nimempatia kwa nini nimempea simu na bado anakula sandwich?
Ulipatiwa sandwich.
Unajua, because nimekwambia you do one thing at a time.
One thing at a time.
Yeah. Na haikuwa makosa yangu because yeye ndiye alitana akaniambia give me the notes. So nikampatia.
Yeah.
Tukaanza kugombana na Morris.
Ogeta.
Tunashautiana. Tunashautiana, namwambia Morris, wewe fanya kazi yako na mimi nifanya kazi yangu. You cannot tell me what to do. Naye anashout na mimi nashout. Mzee amenyamaza. Hakusema kitu.
Anashinga utu tutoto.
You know, I even thought hakuwa anasikiza.
Yeah.
When we landed in Busia, tukashuka chini, tukaanza kwenda kwa watu. Akaambia Morris, go bring me my jacket. So Morris went back. So Morris akaniambia chunga mzee. Kana mzee.
Na wewe sasa unachoka nini? Naona uwezo.
Sasa because he was meeting a very small group of people na tukatake
Yeah.
The young guys, so they were fighting for this. So those who were fighting for this, that's what so I remember. So
But coming to the defense here, very fast, very fast. He will stop at everything
To defend you. Okay. So why Sakaja? Why not Sifuna? Why not Babu Owino? Why Sakaja? Why you?
Why do I want to because I believe Go forward. And again, Sakaja was very close to mzee. Na tupatia transition. Mheshimiwa Sakaja. He give us permission to say what we know about happened to. Hiyo ilikuwa tu. Kuna wakati mzee alienda kukutana na picha ya Rais
True.
mtu mwenye pia alikuwa lakini pia
Poa.
This is Sakaja pia
Yaani ni baby.